DRC pale imesaini makubaliano baada ya mvutano wa muda mrefu na vitu kama hivyo. Hatimaye bana DRC na M23 mchungu wamesaini makubaliano ya amani ambayo kumbuka yamesainiwa kwa pande zote mbili. Umeona bwana ikiwa ni wakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia upande wale wa kundi la waasi la M23 wakapiga pale grrr, ilikuwa weekend Qatar kule, sio? Wakapiga zao taa makubaliano, mpango wa amani ambao unalenga kukomesha sasa mapigano. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza makubaliano haya, ndugu yangu, katika jicho la kiuchambuzi na kwa pande mbili hizi na matamko ambayo yametolewa, utakumbuka pia hivi karibuni viongozi mbalimbali kwa hata Afrika Mashariki huko na nini walienda kwenye mkutano muhimu kabisa masuala kama na vitu kama hivyo. Inaweza ikawa ndo suluhisho la kudumu, ama tukitazama namna ambavyo mambo yalivyo, tunaweza tukasema pengine hii inaweza kuwa sehemu sahihi ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale DRC na kutajwa kwa mataifa pia ya kimataifa.
Yes, kwanza tuangalie kwanza nafasi ya Qatar. Ni muhimu kwanza kujiuliza kwa nini makubaliano haya hayakufua dafu Angola, sawa, hayakufua dafu katika East Africa Community, hayakufua dafu SADC wala AU.
Anapigwa walipokutana huko.
Kwa nini Qatar? Sawa. Kwa hiyo hapo lazima uweze kufanya tathmini ya nafasi ya nchi ya Qatar katika siasa za maziwa makuu, hususan katika nchi ya Kongo na katika nchi ya Rwanda. Tunapozungumzia leo hii, Qatar ni mwekezaji mkubwa kuna nchi zote mbili, Rwanda na Kongo.
Kongo.
Anajenga viwanja vikubwa vya michezo, anamiliki migodi. Kwa hiyo yeye kuwa ni mediator, msuluhishi, maana ni kwamba anajaribu kusafeguard interest zake za kiuchumi. Na tunaposema interest za kiuchumi, maana ni kwamba taifa halitaki maeneo ambapo lina vurugu, maana ni kwamba interest zao zitaharibika. Sawa. Kwa hiyo Qatar kuna nafasi ya siasa za maziwa makuu, anajaribu kulinda kama vile ambavyo watu wengine wanavyolinda maslahi yao Ukraine au Taiwan. Sawa. Sasa hivi duniani tunaishi katika kipindi cha multipolar world, yani kipindi ambacho mataifa mengi yanajaribu kujinyanyua yakijipanga kwa watu wake, rasilimali zake, nafasi za kijiografia, mwisho wa siku wanakuwa mataifa makubwa duniani ikiwemo Qatar. Na kama unafahamu kwamba Qatar ni taifa ambalo lina pesa na soft power.
Ndio.
Ukiwa na pesa unavutia, unakuwa na utajiri. Sasa hayo makubaliano ya M23 na serikali ya DRC Kinshasa, ukitazama swala msingi ya kujiuliza ni kwamba je, yanaweza kudumu mpaka wapi? Kwa sababu haya sio makubaliano ya kwanza.
Ya kwanza ndio hiyo nakuuliza hapa, vipi mzee?
Umeona? Yanaweza kudumu mpaka wapi? Je, hayo makundi na serikali wana kitu ambacho kinachoitwa negotiation in good faith, yani wanaaminiana, wana nia kweli ya kuweza kumaliza mzozo, au ni interest za utajiri wa Kongo? Sawa, lakini je, tuangalie player katika siasa za Kongo ni wakina nani? Ni kweli nao wanaocheza?
Nani wanaocheza kwenye siasa za Kongo?
Je, ni M23 peke yake? Ni serikali ya Kigali peke yake? Ni Kinshasa? Vipi makundi mengine zaidi ya 200 ambayo yanapigana katika nchi ya Kongo? Sawa. Kwa hiyo sasa kwa hali ya kama vile ambavyo alivyokutanisha Trump alikutanisha mawaziri wa mambo ya nje wa DRC na Rwanda kule Marekani wakasaini mkataba. Na Trump kuna hotuba yake ya UN akasema kwamba nimemaliza mizozo 7, mmojawapo ni mzozo wa DRC, sasa hivi kuna amani. Lakini je, amani ipo kweli katika nchi ya Kongo? Sawa. Sasa tunapozungumzia swala la Kongo tunazungumzia siasa za maziwa makuu. Na siasa hizo zimekuwa zikitugusa sisi Afrika Mashariki pa ukanda wa SADC kwa sababu ni majirani zetu. Taifa ambalo lina takriban watu milioni 100, taifa la utajiri, taifa la kimkakati. Hapo ukitazama limekuwa ni eneo ambalo linagombaniwa. Kwa hiyo Kongo kwa kweli, kwa hali ya Kongo mimi binafsi nikitazama, sawa, hii inaweza ni kuweka tu ceasefire. Sawa, lakini kwa mzozo mkubwa wa Kongo, kwa sababu M23 wanachotaka wao ni wao kuwa katika sehemu ya jeshi la Kongo ambao ni FARDC.
Makubaliano hayo yalishindwa mwaka 2009, sawa, yakashindwa mwaka 2012 na yakashindwa mwaka 2018 katika Nairobi Accord mtazama. Kwa sasa inawezekana Qatar akaweza kujitahidi kuweza kupelekea ceasefire, amani, lakini tukiangalia player na washikadau wengi ndani ya Kongo, bado kuna makundi ndani ya Kongo kuanzia ADF, Codeco au M23, Interahamwe na makundi mengi ambayo yanapigana ndani ya Kongo kwa maslahi tofauti, sawa, Red Tabara kule Burundi, sawa.
Amani ile.
Lakini vile vile bado kuna player wa kimataifa wamekuwa wakiangalia Kongo kama ni eneo la kuchuma.
Watu wametulia namna hii.
Lakini vile vile bado kuna Kongo haijajengwa kwa mfano kwa miundombinu. Huwezi kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine katika nchi ya Kongo. Maana ni eneo ambalo haliwezi kupitika kiurahisi. Kwa Kongo unaweza kusema kwamba ni bado itaendelea kugonga vichwa vikubwa sana vya mizozo ya kimataifa, hususan ukanda wa maziwa makuu, na lazima tujadili kwa sababu sisi mataifa kwa mfano ya Tanzania, Kenya ni mataifa ambayo tumekuwa tukipokea wakimbizi kutoka Kongo.
Ni kweli.
Umeona? Kwa sasa wao limekuwa ni eneo la kijiografia. Nimeona hata makamu rais ametoka huko juzi kwenda kuzungumza hali ya siasa za Kongo.
Mtoka huko Na amerejea.
Yes. Kwa sasa kimsingi ni kwamba tunawaombea amani, lakini kwa kweli hali ya Kongo inahitaji kuweza kuondoa mzizi, na mzizi mkubwa katika nchi ya Kongo ni utajiri ambao ni madini.
Haya bana, kwa hiyo ili kunani kabisa mchungu anashauri bana kwanza wale maplayer wa siasa kule wa kimataifa. Nchi za Kiafrika hizi wachezaji wako nje.
Alafu nchi vidogo vidogo sana isio Mwalimu Nyerere.
Tokea huko.
Unajua mwalimu akasema kwamba hizi nchi vidogo vidogo sana, alafu unashangaa nchi kwa mfano taifa kama Marekani. Sasa hivi kwa mfano Marekani sikiliza, nilikuwa nasoma research moja Marekani sasa hivi, yani hawafanyeje?
Ana watu wake pale.
Hawaji tena kama wao, wanakuja vitu ambavyo vinaitwa non state actor. Yani kampuni kubwa ambao bajeti yao uweze kuongesha nchi sita.
Alafu ndo wanakuja pale.
Wanakuja ni kampuni hiyo.
Wewe unasemaje?
Sio taifa, ni kampuni, unasemaje? Sasa unaweza kushindana nao.
Unaona bwana, sikilizeni. Leteni huo mzigo.
Ndio mzigo. Yaani kampuni kwa mfano kubwa inakuja pale, inakuja katika nchi yenu, inakuja kuwekeza.
Kaeni hapa.
Ambao ukiangalia budget yake ni nchi sita za Kiafrika.
Bwana tuna mabilioni. Alafu unataka kusemaje?
Sasa tunaona wana mbinu za mchezo.
Unakataa hapo.